Mtwara oye! Hebu punga namna hii Mtwara, punga namna hii Mtwara, punga namna hii Mtwara nione, punga namna hii Mtwara, punga namna hii Mtwara. Naiona Mtwara, punga namna hii Mtwara. Asanteni Mtwara. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika chache, lakini Mheshimiwa Rais, mimi ni kazi yangu tu kueleza miujiza ambayo unaifanya ndani ya Tanzania kwenye sekta ya afya, lakini miujiza ambayo umeifanyia sekta ya afya kwenye mkoa wa Mtwara na kanda ya Kusini. Mheshimiwa Rais, leo asubuhi umekwenda kwenye hospitali ya kanda ya Kusini. Pale Mheshimiwa Rais umezindua huduma ambapo hospitali hiyo ni hospitali iliyoanzishwa muda mrefu sana toka mwaka 1978 na ikakwama, ikajengwa kajengo kadogo sana, ikakwama mpaka 2017 wewe na marehemu Rais hayati Dr. Pombe Magufuli mkaja pale mkaanza kufanya kazi na mkaleta bilioni 6. Mheshimiwa Rais, wewe mwaka jana ukaleta pia, baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, wewe ulikuja Mheshimiwa Rais ukaleta bilioni 17 na jengo lile limekwisha pale na umekwenda kuzindua na wanamtwara wanaona kazi kubwa ambayo rais wetu umeifanya pale. Mheshimiwa Rais, tunazungumzia bilioni 17 ulioleta na bilioni 6 iliyokuja 2017, lakini bado hatujazungumzia vifaa tiba. Umekwenda pale ndani umezindua mashine ya MRI, umeona mashine ya CT scan, lakini Mheshimiwa Rais umezindua X-ray 3. Zote jumla hizo umepeleka pale Mheshimiwa Rais bilioni 7.5 ndio gharama ya vifaa vilivyopelekwa pale kwenye hospitali ya kanda Mheshimiwa Rais. Mtwara oye! Mtwara mnahesabu pesa, mhesabu pesa? Wangapi wanahesabu pesa pamoja na mimi? Ingekuwa kule Kilimanjaro kwetu tungekuwa tumetulia tunahesabu ni shilingi ngapi imeingia. Mheshimiwa Rais, lakini ulituambia ulipohakikisha umeboresha bohari ya dawa na umehakikisha kwamba sasa fedha zote za dawa zinatoka kwa 100%, bohari ya dawa ya kanda ya kusini ikawa imejaa na wanaweka mizigo nje, na wabunge wa kanda hii wakaja wakilalamika. Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 17 na zimefika. Mheshimiwa Rais, pale ulipozindua hospitali ya kanda uliona mabati pale pembeni, ujenzi umeanza. Ni ujenzi, ni jengo zaidi ya eka 1.5 linajengwa pale kwa ajili ya madawa, kwa ajili ya watu Mtwara na watu wa kanda hii. Bilioni 17 rais wenu ameleta. Wangapi wanajumlisha mapesa? Bilioni 17 umeona ndani ya hospitali zaidi ya bilioni 22, lakini umeona pale pembeni kuna kazi nyingine inaendelea kwa ajili ya ujenzi. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na yote hayo ambayo umeyafanya hapo kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, kwa mkoa huu wa Mtwara kwa mwaka huu umeleta bilioni 22 na bilioni 22 kwenye mkoa huu wa Mtwara. Lakini ndani ya hospitali ya mkoa kuna ujenzi inaendelea ndani ya hospitali ya mkoa ambao unagharimu bilioni 9.3 na ujenzi umefikia 88%, na wao mkoa wa Mtwara wapate hospitali ya kisasa kama mikoa mingine ilivyoipata. Mtwara oye! Mtwara oye! Mheshimiwa Rais, na tunavyozungumza hivi sasa hospitali mkoa wa Mtwara una CT scan mbili. Kuna CT scan ndani ya hospitali ya kanda, lakini kuna CT scan kwenye hospitali ya mkoa pale hapa Mtwara. Maana yake umewapa CT scan mbili, ikiwa wanafanyia service ya mkoa wanatumia backup ya kanda, ikiwa ya kanda inafanyiwa kazi, ya mkoa inafanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imefanyika. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sekta yetu ya afya yote kwa miaka yako hii miwili umetupa trilioni 6.7, na trilioni 6 hiyo nukta saba imefanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya. Tumetununua CT scan 32, lakini zimenunuliwa digital x-ray 199, ikafanya nchi iwe na x-ray 543. Maana yake sasa nchi inakwenda, na umetuagiza leo mtu aliyeko Tandahimba, leo mtu Aliyoko Newala akiumia akipata tatizo, umetuambia tuunganishe kwa sababu ni digital x-ray inaweza ikatumwa kwa mtandao na vitu vyote vikaunganishwa. Akiwa kule kule vipimo vyake vinatumwa kwa mtandao, vinakuja hospitali ya kanda, majibu yanasomwa, ikisomwa inarudishwa huko huko, anatibiwa huko huko wilayani aliko bila kuhitaji kuja kwenye hospitali ya kanda, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, umetuambia pia leo umezindua ambulance tatu pale, umezindua na gari ya utawala, lakini umezindua ambulance ya kawaida, lakini umezindua advanced ambulance. Niwaambie watu wa Mtwara, ile ambulance ambayo leo Mheshimiwa Rais ameizindua ni ya zaidi ya milioni 800, na ambulance ile ina ndani yake ni ICU inayotembea, ni gari ambalo ni ICU inayotembea, ndani yake kuna mashine ya kuamsha moyo kama moyo ukisimama, lakini ndani yake kuna mashine ya kuangalia uhai wakati unatembea na gari linatembea, inaonekana mapigo ya moyo, inaonekana jinsi ubongo unavyofanya kazi, na chochote kinionekana kinaenda sio sawa, hapo hapo moyo unaamshwa na sehemu inayopata shida inaendelea. Maana yake mtu wa Mtwara akipata shida hapa na akitakiwa kutolewa kwenye hospitali ya kanda kupelekwa Muhimbili, anatembea akiwa ndani ya hospitali inayotembea. Mtwara oye! Mtwara oye! Miujiza sio miujiza? Miujiza sio miujiza? Hebu punga namna hii kama umeelewa miujiza ambayo inafanywa ndani ya wilaya yenu, kwenye mkoa wenu, kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imefanyika. Na Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita kaka yangu Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu wamekutana. Kikao chao kilikuwa na ajenda moja tu. Wamesema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametushangaza, wizara zetu mbili, fedha nyingi zinakuja kwenye sekta ya afya, tunafanyaje kuhakikisha kile ambacho rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kiwafikie wananchi, na mguso na huduma bora inatakiwa kuwafikia wananchi, waiwafikie. Mheshimiwa Rais, mimi umenipa kumsaidia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na mimi na Mheshimiwa Dugange umetupa haki ya Mungu na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, tutapigana mpaka kufa. Mheshimiwa Rais, tutapigana mpaka kufa kuhakikisha ulichotaka kinafanyika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu ni mara ya kwanza mimi kusimama hapa. Juzi niliona karatasi PDF ya iliyorushwa pale na dada yangu Zuhura. Mara nyingi Mheshimiwa Rais, nikiona dereva amechelewa naenda kwanza kwenye Instagram ya Ikulu. Nikiona PDF ya Zuhura haiko, basi nakuwa na confidence namuita dereva pale. Lakini Mheshimiwa Rais, siku hiyo nikajisahau, nikawa nimeacha ile Instagram iko juu, nikaona kama kitu kimepita pale, nikaogopa kuangalia, nikawa naangalia simu nyingine kama ni nini kinaendelea. Nikaona mtu ameniambia ongera mdogo wangu, nikajua mkuu nimenusurika. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nikadhubutu kusoma ile kitu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa mimi kunusurika, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, umetupa tuwasaidie hawa mawaziri wawili, Mheshimiwa Mchengerwa na dada yangu Ummy Mwalimu kwenye sekta afya, na kuhakikishia Mchengerwa na Ummy Mwalimu hawatajuta wewe kutupeleka kuwasaidia. Mheshimiwa Mchengerwa na Ummy Mwalimu hakika tutamwasaidia na wao wananchi mtapata huduma bora. Mtwara oye! Mtwara oye! Mheshimiwa Rais, asante sana. Mimi nakwambia Mchengerwa na Ummy